Haleluya! Niongeze kidogo tafadhali. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi, mchungaji wa zamu, wachungaji wenza, wamama wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa idara na wanaumisheni ambao tuko nao hapa. Jamani, Mungu awabariki na washirika wenzangu pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana kwa kuchagua kuabudu nasi. Kwa wewe ambaye uliye mgeni, tumefurahi kukuona mahali hapa. Kwa hiyo jisikie vizuri kabisa kuabudu nasi hapa katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Harvest City Center. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuabudu mahali hapa. Na kama alivyosema mzee wetu wa kanisa, leo tunaanza mkutano wetu pale Kalombe, na jana tumetangaza matangazo usiku. Naamini kabisa mshirika mwenzangu hautakosa kwenye mkutano huu mpaka pale tutakapomaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba wanakwaya, waimbaji wote, viongozi wa idara, viongozi wa kanisa, sisi ndio tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mkutano wetu unakwenda vizuri. Kwa jina langu naitwa Samuel Butta, ni mshirika wa mahali hapa, nimeoa na tumefanikiwa kupata watoto wawili. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa hilo. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nakushukuru kwa wakati huu ulionipa Bwana Yesu kusimama mbele ya watakatifu wako hawa kuyanena maneno yako Bwana Yesu. Ninakuhitaji wewe tu ukaniongoze kile ambacho umekusudia katika ibada ya leo kitimie Bwana, na ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Somo letu la leo, andika Yesu anaweza yote. Andika Yesu anaweza yote. Lakini bila kumsahau, kabla hatujaendelea, mtu anayechukua matangazo, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mambo yanakwenda vizuri, tunaamini hata kwenye mkutano utaendelea hivyo. Hapa tuko live kabisa, mambo yanakwenda vizuri, umisheni umekaa vizuri. Jamani, haleluya! Andika Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Maandiko yetu yatatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11, Yohana 11, Yohana Mtakatifu mlango wa 11. Hatutasoma maandiko yote au hatutasoma sura yote, lakini tutasoma kuanzia mstari wa 38 hadi 44. Tutasoma kuanzia hapo. Hiki ni kisa ambacho kinamzungumzia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lazaro. Lazaro, maandiko yanasema alipendwa sana na Yesu.
Yohana alipokuwa akiandika, aliandika huku akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tukumbuke kwamba hawa waandishi wetu au watumishi walioandika haya maandiko waliongozwa na Roho Mtakatifu, na alijikita sana kwenye habari ya kumwongelea Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Alizungumza kwa habari ya kumwonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hata tukiangalia pale Yohana 1 tunaona anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo alitaka kuwaaminisha au kuwaeleza ya kwamba huyu Yesu waliyekuwa wanamuona au huyu Yesu tunayehubiriwa leo ni nani? Ni mwana wa Mungu. Lakini pia alikuwa ni nani? Ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika miaka ya 80 hadi 95 baada ya Kristo, Yohana anaandika kitabu hiki akiwa Efeso. Tukumbuke Efeso ulikuwa ni mji ambao walikuwa wanaabudu sana sanamu. Tukiangalia Matendo ya Mitume 19 tunaona Paulo aliingia pale Efeso na akakaa karibu miaka miwili akiwa anafundisha. Kwa hiyo alikuwa Efeso ndipo alipokuwa anakaa na akaandika maandiko haya. Lakini tunapozungumza kwa habari ya Yohana, Yohana ni nani? Yohana ni nani? Yohana alikuwa ni Myahudi wa Palestina au Uturuki ya sasa tunayoisikia. Na alikuwa mwana wa Zebedayo. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanapendwa sana na Yesu. Tukumbuke Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa na wanafunzi watatu ambao alikuwa nao karibu zaidi. Siku zote huwa anazungumza, wakati mwingine wazazi tunaweza tukawa tuna watoto watano au sita, lakini yupo mtoto ambaye uko karibu naye hata usipoonyesha kwa watoto wengine, lakini unajua kabisa siri hii natakiwa kumwambia huyu. Wazazi, nafikiri mnaelewa ninachokisema. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa na watoto watano, lakini yupo mmoja au wawili unaweza kumwambia mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wanafunzi watatu ambao walikuwa karibu naye. Miongoni mwao alikuwa ni Yohana, Yakobo na nani? Na Petro. Hawa watu walikuwa karibu sana na Yesu. Na miongoni mwa hawa watatu, huyu Yohana alipendwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yohana pia alikuwa ni ndugu yake na nani? Na Yesu. Alikuwa ni ndugu yake na Yesu. Na miongoni mwa hao alikuwa na ndugu yake alikuwa ni Yakobo. Lakini ukisoma Luka 9:52 hadi 56 anawazungumzia, maana hao aliwaita wana wa ngurumo, inaonyesha haiba ya nguvu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu Yohana kama alivyosema Bwana alikuwa ni binamu yake na nani? Na Yesu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome maandiko haya. Tusome maandiko haya. Yohana 11:38 hadi 44. Aliyepata somo. Aliyepata somo.
Tasoma Yohana 11:38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa na pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, Ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni. Akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema hapo mwanzo ya kwamba kuna kisa cha Lazaro. Lazaro huyu sio Lazaro anayezungumziwa katika kitabu kingine ambaye alikuwa anakula, alikuwa ni masikini. Sio huyu ambaye tunamzungumzia leo. Tunamzungumzia Lazaro aliyekuwa anakaa Bethania na alikuwa na dada zake wawili, Martha na Mariamu. Na maandiko yanasema kwamba huyo alipendwa sana na nani? Na Yesu. Ndio maana baada ya kupata shida hii, maandiko yanasema walituma watu kwenda kwa nani? Kwa Yesu Yerusalemu. Wakasema, nendeni mkamwite, mwambieni ya kwamba umpendaye hajiwezi. Maana kutoka Yerusalemu kwenda Bethania ilikuwa kama kilomita 3. Yesu alipopata habari hiyo, maandiko yanasema akawaambia, nitakuja. Nitakuja baada ya siku 3 mbele. Akaenda. Maandiko yanasema amefika pale, wakakuta Yesu amefanya nini? No. Wakakuta Lazaro amefanya nini? Amekufa. Na yeye alikaa makusudi, kwa sababu watu wa eneo lile walikuwa wanaamini mtu akishakufa baada ya siku 3 anaweza kufanya nini? Akafufuka. Kwa hiyo Yesu ili kuwaonyesha kwamba mimi ni Bwana wa mabwana, mambo yote tunayoyaona magumu kwake anayaweza. Akakaa mwanaume muda wa siku hizo zikafika siku 4, anaingia mwanaume mahali pale, wanashangaa amekuja kufanya nini? Mbona huyu mtu ameshakufa, itakuwaje sasa? Lakini Yesu alikuwa anataka waonyeshe ya kwamba utendaji wa Bwana hauna mipaka, ya kwamba utendaji wa Bwana huwezi ukapangia katika utendaji wa siku. Bwana anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati anaotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Maandiko anasema alipofika pale akapokelewa na dada zake, alitangulia Mariamu, akaja Martha, bado analia, bado analia. Mtu aliyempenda, tunajua ya kwamba mtu akifiwa huwa anaumia. Sasa wanamuona ndugu yao amekufa, lakini walikuwa wanamtegemea kwamba anaweza kuja kumuokoa. Amechelewa, amechelewa. Kwa hiyo wanaumia. Katika eneo lile watu walikuwa bado hawajajua vizuri utendaji wa Bwana. Ndio maana Yesu aliwaambia imetokea hivi ili ijulikane ya kwamba mimi ni Mungu au mimi ni Bwana ninayeweza kufanya haya. Kuna mambo mengine yanaweza kutokea Mwenyewe. Kwa hiyo wape muda, wape muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anaweza mambo yote, sio jambo fulani. Yesu anaweza kila kitu. Unachokiona wewe ni kigumu, kwake yeye inawezekana. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kwenye maandiko haya tunajifunza nini? Tunajifunza nini kupitia maandiko haya? Leo tutakuwa na muda mfupi tu. Baada ya hapo tutaombea watu, tujiandae kwa ajili ya mkutano. Unajifunza nini? Jambo la kwanza, tunapopatwa na changamoto tunatakiwa kumkimbilia Yesu. Tunapopatwa na changamoto unatakiwa kumkimbilia Yesu. Kisoma Yohana 11 mstari wa 3. Yohana 11 mstari wa 3 nasema, basi wale maungu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Baada ya kuona ya kwamba kwa hali ya kibinadamu imeshindikana, basi tunatakiwa kumwendea yeye ambaye anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya wanadamu.
Amina.
Wakawatuma watu waende kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Unapopatwa na jambo, kuna mambo ambayo unatakiwa uwashirikishe watu na kuna mambo ambayo unatakiwa umwendee yeye aliyekuita.
Amina.
Mali Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu, yani unaweza ukakuta, ngoja niwaambie kitu. Usifikiri kwamba mke au mume uliye naye yote atakwambia.
Kweli.
Kuna mambo mengine atakwenda nayo kaburini. Ni yeye na nani? Na Mungu wake. Ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukawashirikisha wanadamu, lakini yako mambo ambayo unatakiwa mwambie Bwana wa siku, yeye ndio aingilie kati. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe unapopatwa na jambo unaenda wapi? Unakwenda wapi? Wengine ikishindikana wanaenda kwa waganga, lakini wewe uliyemwamini unatakiwa uende kwa nani? Kwa Bwana. Hata kama ikichelewa, amini ya kwamba yeye yupo anayeweza mambo yote, kwa wakati wake atafanya.
Amina.
Ndio maana walipomuita akamwambia nitakuja. Baada ya siku kufika, Bwana kaenda.
Yes.
Kwa hiyo yawezekana umemuita Bwana kwa siku nyingi, lakini bado hujaona matokeo. Wewe ni kuendelea kutulia chini, wewe ni kuendelea kuminya maombi, kusoma neno la Bwana na kuweka tumaini kwake. Wakati ukifika, mambo yatakaa sawa.
Amina. Amen.
Jamani, haleluya, haleluya.
Amina.
Jambo la pili, tunatakiwa kungoja pale tunapomwomba Yesu.
Yes.
Yaani tuwe wavumilivu, kungoja pale unapoingia kwenye maombi. Kuna wakati binadamu unaweza ukaingia au muamini unaweza ukaingia kwenye maombi, unatamani siku hiyo hiyo Mungu akujibu. Mungu huwa anajibu kwa wakati.
Yes.
Wakati mwingine anaweza akakujibu haraka, lakini wakati mwingine Mungu anakuacha kwanza usote kidogo, upite, baadaye utakuwa chombo kizuri. Baada ya kupita kwenye shida na changamoto, baadaye unakuja kuwa chombo chema.
Amina. Amen.
Ndio maana mitume walikuwa wanapitia changamoto, sio kwamba walikuwa hawana Yesu.
Kuna wakati mwingine unapitishwa kwenye darasa, unapita kwenye darasa ili baadaye uje uwe chombo kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukafikiri kwamba ina maana Mungu mimi hanioni. Ona changamoto ni nyingi sana. Mungu mimi hanioni au inakuwaje? Wewe ni kuweka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa nani? Yeye anaweza. Yeye anaweza. Kwa hiyo tuwe watulivu. Uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Uwe mvumilivu. Tulia. Hakuna jambo jema linaloweza kuja kirahisi kwenye maisha. Kila jambo lililo jema lina mchakato wake.
Yes.
Hata wanawake wanapokwenda leba, anarudi na mtoto, sio jambo la, ni jambo jema, lakini lina nini?
Changamoto.
Lina maumivu, lina mchakato. Lina mchakato. Kwa lazima uwe mvumilivu. Mama huyu anaweza akalia kila kilio, lakini mwisho wa siku anakuja kushukuru kama Mama Bright. Si ndio?
Amina. Amen.
Namshukuru Mungu amenipa mtoto wa kiume anaitwa Grace. No? Lakini mziki wake anaujua. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wavumilivu.
Amina.
Tulia na Bwana mpendwa.
Amen.
Tulia na Yesu.
Yes.
Tulia na Yesu mama yangu. Tulia na Yesu kijana. Tulia na Yesu mtumishi wa Bwana.
Amina.
Jambo la tatu, tunatakiwa kuwa na imani thabiti na Yesu. Uwe na imani thabiti na Yesu wako. Uwe na imani thabiti na Yesu wako. Mstari wa 27, 11:27. 11:27 inasema, akamwambia nao, Bwana, mimi nimesadiki ya kuwa wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye. Alisadiki. Unajua kwenye misiba sio wote wanaolia kwa uchungu. Wakati mwingine analia, haya alikuwa anajidai sana. Tuone nini atafanyaje. Sio wote wanaolia, wengine wanauliza wamepika nini leo kule? Sisi kule Usukumani mtu akishafariki, yani msiba ili uwe na heshima lazima uchinje ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe akining'inia pale, mazee yanakaa pale mazee mpaka ng'ombe aishe pale mtini. Tena ananing'inizwa nje ya mti. Mzee nani Bundara atakuwa anaelewa ninachozungumza. Yaani ananing'inizwa pale nje. Kwa hiyo mazee yanaagiza tu, leta nyama na makoti yake. Leta nyama, leta nyama, leta nyama. Kwa hiyo kuna wengine sio kwamba unapopitia changamoto fulani wote wanaumia kama unavyoumia wewe.
Kweli.
Kuna wengine wako pale kwa ajili tu ya kusema hey, tutaona. Tutaona. Alikuwa tusalimie hata kutusalimia, tutaona. Ndio maana Yesu alipofika pale wengine wakabonyezana. Ina maana aliyemponya kipofu kama aliweza kumponya ameshindwa kumponya huyu. Tayari kuna watu pale. Yaani kwenye kundi wapo. Yaani alishindwa kumponya yule, ameshindwa kumponya yule kama alimponya kipofu. Tayari watu wameanza kunong'ona.
Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine wanapopitia changamoto wenyewe wanacheka, wanafurahia, yaani maumivu yako wanayafurahia. Lakini ipo siku
Amina.
watasema Yesu uliye naye anaweza.
Yes.
Watasema hakika Yesu uliyembeba tumemuona kwenye maisha yako. Hakika Yesu uliye naye tumemuona.
Amina.
Nilifika pale kijijini mwaka jana, kijijini kwetu. Nimetoka pale mimi wala tena nilikuwa naabudu kwenye kwa jina la Baba na Moyo Mtakatifu Bwana, amina. Tulikuwa tunaimba hivyo. Yaani jina la Baba linaimbwa kwa jina la Baba na Moyo Mtakatifu Bwana, amina. Na Wasukuma anavyoweza kupamba vitu, anapamba. Tumeshindana kwaya zinaitwa kwaya karibu 5 6, tumeshindana. Sasa nimekuja, nimeenda kule kwenye kwa njia nyingine, sio tena na Moyo Mtakatifu. Ninaingia pale kama mlokole.
Amina.
Naingia pale kama mlokole. Baba yangu, nafikiri niliwaambia baba yangu ni mganga. Ni mganga wa kienyeji kabisa. Tena ni mganga kweli. Sio waganga wa kawaida, wale wa kuweka tambara jekundu anatishia watu, kumbe hamna kitu. Mganga kweli. Aliwahi kuokoka, akatupa vitu vyote, katupa ziwani, Ziwa Rukwa kule. Tena tukaanzishaga kanisa huko Ziwa Rukwa. Kipindi hata sijaja hata sijaanza hata kusoma. Tulianzisha kanisa, mimi ndio nilikuwa mwimbishaji sifa, yeye ndio anahubiri. Sadaka tunakula wenyewe. Sasa tumpe nani? Yeye ndio mchungaji. Tukajenga kanisa bwana kama sababu yeye ndio alikuwa anahubiri. Baadaye mzee wangu tena karudi kule kule. Yeye alitafakari, akaketi, akafikiria, akajumlisha na kutoa, akaona huku kuna lipa. Kwa sababu kipindi kile tuko walokole, mzee alikuwa anadaiwa baraka. Kwa hiyo tulienda kaeneo fulani ambako mtu hawezi kuingia. Siwani, hata hakuna watu. Ukiziona nyanya sehemu unafurahia kwamba leo naenda kuunga mboga. Ni mlima na maji. Tukabana kule. Oh, siku moja lijamaa linalomdai likaingia na kabaskeli. Alafu limeweka kisu hapo. Alipofika pale mzee akaanza kutetemeka. Sasa mimi nifanyeje? Sijui tutafanya. Baadaye nikamwambia ninaondoka na wewe. Oho. Mzee maisha yalikuwa magumu. Baadaye baada ya changamoto zile zote karudi Misri. Kwa hiyo saizi yeye ni mtaalamu, haitwi mganga, mtaalamu. Wenzetu walishatafuta kajina, usiwaite waganga, wataki. Kwa mtaalamu. Nimefika pale na nilienda bila kumwambia kwamba nakuja. Maana ningemwambia angejiandaa. Na mimi nikasema naenda ghafla bini vu, naingia pale.
Amina.
Nimefika pale nikamwambia baba niko hapa. Niko hapa stendi nakuja. Mbona hujaniambia? Nakuja. Nikachukua na mtu mwingine, tukaenda wawili. Tumefika pale nyumbani, akaniambia tupite hapa. Roho Mtakatifu akaniambia usipite hapa. Nikapita njia nyingine. Akaniambia ngoja baba nipite huku. Tulipofika getini, akasema tupite hapa. Mimi nikafungua geti nikapita sehemu nyingine. Tumefika pale nikakuta kaletwa kwa mtaalamu binti mmoja.
Aletwa kwa nani?
Kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu. Amefungwa kamba mikononi na miguuni. Na mzee si anajua alikuwaga ameokoka. Kwa hiyo anaelewa. Fika bado nikakaa tuko tunapiga story, katoto kamefungwa pale kamelala kwenye mkeka. Kabinti ka miaka 15. Miaka 15 lakini ana mume, ana mwaka mmoja kwenye ndoa. Huyo binti. Na mume wake ametangaza kumwacha kama mapepo hayatamwacha. Kwa ametangaza vita kwamba mimi asipopona karudishe kwa baba yake, kamwambia baba yake asipopona huyu basi tena baki naye. Basi mzee akaanza kukorofisha vitu vyake, sema sasa hivi sasa ngoja nimjibu. Kaenda kwenye kijumba cha manyasi. Anaambia yule ni mganga, yaani mganga kweli. Akikwambia tutaona, tutaona kweli, unaweza usiamke kesho kama huna Yesu vizuri. Kwa hiyo mimi nikaendelea kutulia, ngoja tuone mziki utakavyochezwa leo. Ameingia kwenye kile kibanda, kila akitekenya madude yake yamegoma, akitekenya yamegoma. Katoto kale kakaanza kupiga kelele, niache mimi nitoke humu. Akaja mzee anaongeaga taratibu sana. Sasa naomba muombee huyu mtoto. Nikasema nimuombee? Si yuko kwa mtaalamu baba. Nimuombee tena mimi? Akasema mimi ndio sio mtaalamu, nakwambia muombee. Mtoto bado anakamba. Sasa hapo nikasema sasa hapa Yesu wangu naomba usiniangushe Yesu. Nikajisi. Unajua kuna wakati unapoombea unaweza yani unaombea kama yani una mamlaka fulani katika jina la yani kuna vitu sio unaomba unababaika babaika. Ukibabaika babaika ikikujisha pepo mtu utakimbia. Kwa hiyo kuna wakati fulani unajiposi. Yaani kuna wakati si unaonaga hata wachungaji wetu. Kuna wakati akifika hapa anajiweka vizuri. Ukimuona nje yuko tofauti. Akiwa madhabahuni hata koti linabadilika. Sauti yenyewe inabadilika kidogo. Hawezi kucheka cheka kama anapocheka nje. Hata akicheka tu huko anaendelea. Basi nilipoingia pale nikamwambia baba yake, nikamwita. Njoo. Nikamwambia, unaamini kwamba unaniruhusu mimi nimwombee mtoto wako? Akasema eh. Nikamwambia mfungue. Fungue kamba. Atakimbia, atakimbia. Amenitesa sana huko nani msituni. Ninasema mfungue kamba.
Yes. Amina.
Sijui nini. Baba naye akasema, sana kwambia wewe mfungue tu. Jamani, Yesu huyu tuliye naye sio wa kumwacha. Yesu aliyembeba ni mkubwa zaidi ya waganga, zaidi ya vyote. Yeye ni Bwana anayeweza. Haleluya! Wakamfungua. Mimi nimesimama. Wakamfungua, akakukimbia Bwana. Nikamwambia mimi ndio nimemwamuru kwamba fungueni. Hada sasa ndio. Alafu rafiki yangu niliyeenda naye hajaokoka, yeye amesimama kule anaangalia picha inaendeleaje. Akamwambia mfungue. Baadaye nikaanza kumfanyia nini? Huduma.
Mzee kachukua simu yake, mganga huyo huyo anaanza kuchukua video. Nimemwombea pale, yule mtoto akafunguliwa. Baba yake akashangaa sana, baba yangu yule mganga akashangaa sana. Baadaye akaniita pembeni akaniambia, mwanangu, mwanangu, nimeona kazi Bwana anakutumia, ila sasa nakuomba sana usiende kwa Freemason. Akaniambia usije ukaenda kwa hao. Nakwambia mganga anajua.
Yes.
Mganga anajua nguvu ya Yesu. Nakwambia wachawi wanajua nguvu ya Bwana. Wewe ni kuwa na Yesu, wewe ni kukaa na Yesu vizuri, utaona mambo makubwa yanatendeka kwenye maisha yako. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, huyo ni Bwana.
Amina.
Mimi niliamini kwamba kile nitakachokifanya Mungu atafanya.
Amina.
Katikati ya nyumba ya mganga Yesu anainuliwa.
Amina.
Nikamuinua, nikamwongoza na sala ya toba mbele ya mganga.
Amina.
Jamani, Yesu yupo. Yesu yupo na anatenda. Kama hajatenda leo, kesho Bwana atafanya kwenye maisha yako. Wewe ni kuweka tumaini kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Jambo la nne, Mungu wetu ni mwenye huruma na anatupenda sana.
Yes.
Mungu wetu ni mwenye huruma na anatupenda. Na anatupenda sana. Mungu wetu ni mwenye huruma na anatupenda. Jamani, Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana. Maana upendo aliokuwa nao anauonyesha kwa Lazaro, anauonyesha kwa Lazaro. Yesu analia machozi, Yesu analia machozi baada ya kumwona ndugu zake wanalia, ile hali ya kibinadamu ikarudi, akaonyesha hali ya ubinadamu. Yesu akalia, akalia machozi alipomwona Mariamu na Martha wanalia kwa uchungu, akaumia. Hapo akaonyesha ya kwamba Bwana naye ana hisia kama wanadamu wengine walivyo na hisia. Ndio maana tunaambiwa Yesu alikuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu. Kwa hiyo hali ya kibinadamu ilimletea baada ya kuona ya kuwa hawa watu wanalia kwa uchungu, na yeye akaumia. Yesu anakuhurumia, Yesu ana huruma, Yesu anakupenda. Nataka nikwambie, yupo Bwana anayekupenda, yupo Yesu anayekuhurumia. Wewe unayelia, yupo Bwana wa mbinguni anayekupenda, anayekuhurumia. Haleluya!
Amina.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda. Lakini jambo la mwisho, Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yohana 11:25. Yesu ndiye ufufuo na nini? Na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ni wewe tu kuweka tumaini kwa Bwana. Lile unaloliona haliwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu linafanya nini?
Yes. Inawezekana.
Inawezekana. Ni wewe tu hujajiweka vizuri kupokea neema. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika mwezi wa 12 mpaka nikamshangaa. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sijiamini, yani sijielewi. Nikikaa hivi hivi nasema hivi, kumbe Mungu yuko hivi. Yaani kuna mambo Mungu anaweza akafanya mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Nilikwenda na maiki yangu kama hii, sijui nilikuwa ni Bwana amenani, nimefika na kamaiki kangu kwenye kanisa la Church of God pale kijijini kwetu. Nimefika siku hiyo ya kwanza. Nimefika kwanza, mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Kwa sababu kijijini wanakuja kwa kupitiana. Yaani wanapita twende kanisani. Au unakuta mwingine mara analima Jumapili analima. Twende. Wachungaji tunaochunga kijijini, sijui kama mnanielewa ninachokisema, si ndio? Wa mjini hawa wanawahi. Lakini kijijini mpaka kengele sehemu zingine zinagongwa. Kwa hiyo saa 3 mimi nimeingia pale, mlango umefungwa, mchungaji mwenyewe hayupo, hajafika. Saa 4, saa 3 mimi nikaanza kuzunguka ile jengo, naomba huku nazunguka, naomba. Kwa sababu tulishazoea hapa. Jamani, hapa kuna kautaratibu ambako ukikafuata Bwana hawezi kukuacha. Yaani hapa tukiwa hapa tunaona ni kama kawaida. Lakini ukitoka nje utaona mapungufu ya wenzetu.
Kweli.
Kuna maeneo hata kufunga kwenyewe ni shughuli.
Kweli.
Wewe ukiambiwa kufunga unakasirika. Maombi yamezidi sana. Alafu ni kwa faida yako. Sawa sawa na mtoto unapomnywesha uji amekataa kunywa. Si ndio? Sinabidi ukabe mama, ukabe. Bwana ukimwacha sana kufa.
Kweli.
Inabidi ukabe, uweke hivi mikono, unamimina uji mpaka afanye nini?
Anywe.
Anywe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi sasa ukabwe ili baadaye uje ushuhudie hapa Bwana amenipa mtoto. Si ndio jamani?
Amina.
Haleluya! Nimefika pale. Nikupe ushuhuda huu hapo, twende tukamwombe Mungu. Leo tunatamani tuwahi tubebe vyombo vyetu twende pale mapema kabisa. Nimefika lile kanisa, mchungaji ndiye alikuwa wa nne kuingia. Alikuja tu kijana mdogo ndo alikuja. Funguo yenyewe haionekani iko wapi. Wamefunga na kufuli. Nikauliza, hapa funguo iko wapi? Sijali, chukua si nani. Kwa hiyo huwa sijui tunamsubiri mchungaji aje atuambie kwamba funguo ilienda na nani. Kanisani hapo. Akaja wa pili naye hana funguo. Mchungaji naye akafika hana funguo. Sasa kumbe mchungaji ana mbinu yake ya kufungua lile kufuli. Anasema sisi huwa tutumie funguo, kwa hiyo huwa tumevuta tu. Mwenye nyumba anajua nyumba yake inafunguliwaje. Kwa hiyo alipofika tukashangaa wote, tukaingia bwana. Akasema baadaye akatangaza kanisani, kufuli lile inabidi tulibadilishe, limeharibika. Kwa sababu ameona watu wengi wamevaa nini? Wameona vile, akaja akaiba. Basi nimefika pale, akasema wewe ni mtumishi, kanifuata. Sasa naomba leo tuhudumie. Naomba leo tufanye nini? Sasa nikasema na nikamwambia ngoja nirudie maji. Kwa hiyo nyumbani sio mbali, nikakimbia nikaenda kubeba maji ambayo niko nayo. Basi nimefika pale, nimeanza huduma. Nilipoita maombezi, ilikuwa ni vurugu mechi. Tumekemea pepo toka saa 7 mpaka saa 10, ibada ya pili inafuata. Si mtu mmoja. Sasa kijiji kikataharuki. Nini kimetokea kwenye kanisa la walokole? Nini kimefanya nini? Kimetokea. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nashangaa, hivi haya mambo haya. Yesu huyu jamani, wewe mkamate Yesu wako uliye naye, ana nguvu na anaweza kukuheshimisha katikati ya jamii uliyo nayo. Hata kama wanakudharau leo, ukiwa na Yesu heshima yako inarudi, heshima yako inarudi, Wengine nilitoka pale pale hawanisema kaheshima kanaanza kauoga. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kwenda sehemu wasikupokee, baada ya kushuka madhabahuni ndio wanakupokea, si ndio? Kuna ile mtazamo wa kibinadamu, mtu anapofika wanakuangalia tu mpaka chini, wanasema huyu anataka kuja kusema nini kwetu leo? Lakini Bwana yupo tuliye naye anayeweza kutuheshimisha. Usitafute heshima, acha Bwana akuheshimishe. Haleluya!
Amina.
Simama kwa miguu yako.
Amina.
Yupo Bwana anayeweza kufanya mambo makubwa sana. Wewe inawezekana umekuja hapa, kuna mambo ambayo unapitia, lakini nataka nikwambie yupo Yesu anayeweza kufanya mambo makubwa. Tumeona akifanya mengi kwa watumishi wa Mungu, tumeona akifanya mengi hata kanisani hapa. Wengi wameshuhudia Mungu akiwafungua, Mungu akiwafanya kuwa watu wazuri waliokuwa wamedharauliwa, waliokuwa hawaheshimiki, waliokuwa watu wakifika kwenye eneo fulani wanakimbia, lakini heshima imerudi baada ya changamoto yake kuondoka. Tunaona watu wanaanza kuuliza, huyu Yesu wenu mlionaye tunamtaka na sisi. Mali Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo umeyaweka kwamba haya Yesu hawezi, ila hili Yesu anafanya nini? Nataka nikwambie hakuna jambo linalomshinda Bwana. Hakuna jambo linalomshinda nani? Bwana. Naomba timu ya kusifu na kuabudu tupite hapo. Tunataka tumuite Bwana. Haijalishi ni wakati gani unapitia, haijalishi ni shida gani unapitia, kwa wakati huu ambao Bwana ametupa, tunataka tumuite yeye. Jiachilie kwake, yeye anaweza mambo yote. Nataka nikwambie yule binti mpaka leo nilimwombea kwa mganga, mpaka leo ni mzima, hajawahi kuanguka pepo wala nini, yuko vizuri. Na aliyenipigia ni huyo huyo mganga, akaambia, unajua toka umemwombea siku ile yule mtoto ni mzima.
Amina.
Sasa bado zamu yake inakuja na yeye, mpaka vitu vyote vije viungue pale, ndio atajua kwamba Yesu yupo au hayupo. Nataka nikwambie huyu Yesu tuliye naye sio Yesu wa kutafuta kwa tochi.
Yes.
Yesu kumuita kwa imani anaonekana.
Hallelujah.
Nataka niombe na mtu mmoja mwenye imani anayemwamini Yesu, na wewe ambaye una imani leo ukaondoke na imani kubwa kwenye maisha yako. Yesu anaweza yote. Nataka nikwambie, Yesu akalia machozi kwa uchungu, akawaambia, mmemweka wapi Lazaro? Mmemweka wapi Lazaro? Leo Yesu yupo hapa kwa ajili yako. Yesu yupo kukufuta machozi. Yesu yupo kuweka historia mpya ya maisha yako, iwe ni kwenye huduma yako ulionayo, iwe ni kwenye familia yako. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, oh, una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama, sijaona kama wewe.
Nataka nikwambie huyu Yesu tuliye naye ni Yesu ambaye anafanya. Kama aliweza kumwita Lazaro aliyekufa siku 4, hata kwako leo inawezekana. Matumbo yaliyofungwa yakafunguke leo,
Yes. Yes.
yakafunguke leo.
Ndio. Ndio Bwana.
Sijaona kama wewe. Inua mikono yako kwa Bwana. Sijaona kama wewe. Bwana kutembelee hata kwenye kiti ulipokaa, hata ulipoketi, Bwana akuguse. Bwana akuguse hapo ulipo. Maana utendaji wa Bwana hauna mipaka. Hata uliposimama Bwana akakuguse asubuhi ya leo. Kabla hatujakuwekea mikono, hebu mwite Bwana mwenyewe. Mwambie Bwana, ninakuhitaji asubuhi ya leo. Kabla hatujakuwekea mikono, mwite kwa imani. Inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Yesu, niko hapa, ninakutaka wewe tu. Mwambie ninakutaka wewe tu asubuhi ya leo. Mwambie ninakutaka wewe. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Robo shaka, Bwana anaenda kukugusa asubuhi ya leo. Bwana anaenda kugusa maisha yako. Bwana anaenda kukugusa. Nguvu za giza zikaondoka, utendaji wa shetani kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ninaamuru nguvu, ninaamuru nguvu, uweza na mamlaka utokao juu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Robosha kaka riakakarobosekeya riabosekerebokoyamasaka.
Rabasaka, Rabasaka, Papa, Rabasaka, Papa, Rikasaka, Papa, Rabasaka, Rabakora,
Watumishi wa Mungu, wachungaji, wachungaji, tuweke mikono kwa watumishi hao.